Simba upo.
Ya, kama kawaida.
Kwanza hongera kwa kufika Manyara.
Asante sana, asante sana.
Tuambie leo umejipangaje kwa mara ya kwanza Simba inatoka katika ardhi ya Manyara?
Naam. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyekutoa Tabora mpaka Manyara. Na jina langu ni Mswadi Kuswaibu almaarufu Ustazi Simba kutoka mkoa wa Kagera. Sio Kagera timu, mkoa wa Kagera, Bukoba, wilaya ya Misenyi. Na kwenye jezi unaona naitambulisha wilaya yangu ya Misenyi. Aha, hapa tumetokea Tabora na tuko Manyara Babati kwa ajili ya kuchukua pointi 3. Vijana wa Fountain Gate wamejipanga. Wamejipanga. Na sisi tumekuja kuchukua pointi 3. Jana kuna mtu amejitutumua. Amefukuza kocha lakini kaonyesha mambo, kapiga goli 6. Na leo tutamjibu kwa muda huu anaongoza pointi 2. Leo kazi yetu ni moja. Wachezaji wetu jana wa mazoezi waona vizuri, wako vizuri, wote wako imara. Kibu Dennis ndo anaonekana na majeraha kidogo. Lakini Ateba, Shamaloni kule nyuma, Kapombe, Shabalala, Spider Kamara, wote wako bie. Kwa leo tumekuja kufanya kazi moja Manyara hapa. Tuwaonyeshe Fountain Gate kwamba Tabora tukuwaonea. Lakini nilichowashukuru wana Manyara, sio watu wa kujigamba kivile kama wa Tabora. Wanajua Simba ni timu kubwa. Wanajua kazi anayoifanya kimataifa. Wanajua iko stage gani, kaongoza kundi. Kwa maana hiyo wanaiheshimu. Na kocha amesema kwamba Simba sio timu ya kubeza, ni timu kubwa, inajua michezo, inajua mpira ni nini na inaheshimu mpira. Lazima ataingia kwa kuiheshimu Simba ili isichezee kichapo cha hatari. Lakini sisi hatujaja kwa ajili ya kufanya uzembe. Tumekuja kuchukua pointi 3 hapa Manyara tuweze kuendelea kutetea Simba yetu na Simba irudi kileleni bila kupoteza pointi moja kuanzia sasa. Na leo ni mechi ya 17. Lazima tufanye kazi yetu.
Pengine ujio wa Simba kwa mara ya kwanza Manyara, hauwapi wasiwasi kwenye matokeo ya leo?
Sisi kawaida ya Simba hatunaga kiwanja cha ugenini. Tanzania hii ni ya kwetu. Kama tumeenda kwa Waarabu tukachukua pointi 3, tukawapiga Waarabu wenye mpira wao. Manyara nyumbani hapa, tulienda Arusha kwa polisi kipindi kile tukaicharanga magoli 3 kule. Sasa hapa Manyara ni ugeni, sio ugenini. Hapo jirani nyuma ya mlima huo ni Tanga. Tulienda Tanga tukachukua kombe la ufunguzi wa ligi msimu ule Tanga hapo nyuma mlimani. Sasa Manyara hapa sio ugenini, tuko nyumbani na hatuna hofu yoyote. Na ukiangalia uwanja ulivyojaa, umejaa wana Simba watupu. Hakuna watu wengine, hata Geita siwaoni. Geita siwaoni. Ninaowaona ni wazee wa gusa achia turudi nyumbani, ndio wapo tu wanachagiza chagiza mechi ipendeze. Kwa hiyo Simba hainaga ugenini. Hapo Manyara ni nyumbani, na mimi nawashukuru watu wa Manyara, ni wakarimu sana. Wametupokea vizuri. Toka juzi tuko hapa, wametuheshimu, wanatupenda. Ni watu wakarimu sana. Ni kama vile watu wa Tanga. Kwa kweli nimewafurahia. Kwa hiyo hata kimpira najua watatusapoti. Simba itachukua pointi 3 bila kupoteza. Na vijana jana walipasha, niliwaona uwanjani pale. Pichi ni nzuri, wote wako imara. Kibu yupo, lakini nafikiri hatocheza. Mkata umeme yupo pale katikati. Kagoma kazaliwa upya. Kagoma wa Simba sio yule wa Singida. Kama alivyosema Shomari Kapombe, sio miaka 20, mimi nahesabu miaka inashuka. Shabalala, huu ni msimu nafikiri wa 11 akiwa Simba. Lakini ukiangalia mambo yake ni miaka 17. Sasa jiuliza anakulaga nini Shabalala huyu? Sasa kuna mtu mmoja bana Mpanzu, na leo inawezekana kwa pichi hii Mpanzu akaanza kutupia magoli hapa hapa uwanjani. Hapa hapa uwanjani. Unajua juzi bana kuna kitu alikifanya kuonekana amekosa, ila alitoa assist. Sasa tunataka kwenye mwezi huu wa Februari, nasemea Februari hii, sio kuanza kutupia. Februari hii inawezekana leo ikawa fungulia dogi akatupia mambo. Na Geita nani Fountain Gate hawa leo 3 zinawahusu. 3 hadi 4 zinawahusu. Asante sana.